Huu jioni hii ya leo akatukusanye siku ya Kiyama peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislamu watukufu, maudhui iliyotukusanya leo, kaifa nuadhim Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, tutamuadhimishaje Bwana Mtume, tutamtukuzaje? Ni ipi kaifia bora, kaifia nzuri ya kumtukuza na kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nataka nianze na maneno ya Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, indama takallama haula almaulid sharif mimman allafa wa sannafa ala ihtifali bilmaulid. Alimamu Suyuti miongoni mwa walioandika wakatuletea maneno swafi kuhusiana na kufaa Waislamu kukutana kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad ni Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Katika maneno yake mengi, nataka nianze na maneno haya. Anasema, min suluki ta'dhimi almu'azzami yajibu an tustawfa thalathatu umurin awwala, ili kumtukuza anayepaswa kutukuzwa, njia bora ya kumtukuza anayestahiki kutukuzwa ni lazima yatimie mambo matatu. Mambo matatu yakitimia, umefunguka mlango bora wa kumpa hishma na kumpa hadhi na kumtukuza yule anayestahiki kutukuzwa. Yakamilike mambo matatu. Awaluha maarifatuhu, la kwanza ni kumjua. Haiwezekani kwa njia yoyote ile kumtukuza yoyote yule ambaye humtambui. Lazima kwanza umtambue, halafu yatafuata mengine, ikiwa ni pamoja na kumtukuza. Kama hatambuliki, basi hatotukuzwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa twataka kumuadhimisha haqqa ta'dhimihi, yajibu an na'rifahu awalan, lazima tuanzie kwenye nukta ya kumjua. Faya ayuha alahbab, hal nahnu na'rifu rasulallah? Sie tunamjua Bwana Mtume Muhammad? Tunaijua kadri yake, tunajua hadhi yake, tunajua cheo na thamani yake, tunaijua nafasi yake Bwana Mtume katika maisha yetu na katika nyoyo zetu. Ikiwa hatukuanza na nukta ya kumjua, hatuwezi kumtukuza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Idhan usikum wa nafsi awalan an na'rifa miqdara wa mazaya rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Lazima kwanza aanze kujulikana, na hapa tutazungumza namna itakikanavyo kumjua. Imamu Suyuti ametaja jambo la pili, thaniha mahabbatuhu, lazima sasa kumpenda. Ukisha kumfahamu mtu, lengo lako ni kumtukuza, ni kumuadhimisha, tayari umeshamjua, sasa unatakiwa kumpenda. Umpende. Asiyekupenda abadan hawezi kukutukuza. Ukiona kuna anayekutukuza, lililotangulia kwenye moyo wake kwanza ni kukupenda. Hatukuzwi asiyependa. Ayuha alikhwa, kuna msemo wa Kiswahili, watilka makalatun kabiha. Uko msemo mbaya mno wa Kiswahili na unaheshimika msemo huo, unasema asiyekujua hakuthamini. Waswahili wana lugha yao hiyo, wanasema asiyekujua hakuthamini. Huu sio msemo mzuri. Al-Imamu Abu Shama ambaye ni mmoja wapo kati ya walimu wa Imamu Nawawi rahimahullah alisema hivi: watu wote katika ulimwengu unatakiwa kuwaheshimu. Ihtarimil kulla, muheshimu kila mmoja, lakini yule usiyemjua umuheshimu zaidi kuliko ya wale unaowajua. Mwenyezi Mungu ameficha mambo yake matukufu kwa baadhi ya watu, na hutokea wale watu wakawa hawafahamiki. Kwa hivyo usimdharau mtu kwa mujarrad wa kuwa tu humjui, bali yule usiyemjua inafaa umuheshimu zaidi kwa hakika kuliko hata wale uliowajua.
Wa hahuna uridu an utiyakum mithalan fi alqissati alwaqi'a rawaituha ana. Nataka nikupeni mfano wa kisa na mpokezi wa kisa hicho ni mimi. Siku fulani nilisafiri nikenda kwenye mkoa mmoja huko bara. Ule mkoa unaitwa Mwanza. Nataraji wengi mnapajua Mwanza. Nimemaliza kuzunguka na haja zangu pale Mwanza, ikawa sasa nataka kurudi kusafiri. Nimefika uwanja wa ndege, nikajitazama kwenye mifuko yangu, ikawa sikuwa na pesa japo ndogo, ikawa nahitajia nipate benki. Siku zile kulikuwa hakujaja mambo ya kisasa ya ATM haya na hivi, inabidi lazima ukapange foleni benki. Nikatoka Mwanza. Kwa wale mnaopajua vizuri Mwanza, ukitoka uwanja wa ndege unakuja mjini, kuna mahala panaitwa Pasiasi. Nikafika pale, kuna tawi la benki la NMB. Fadakhaltu albank, nikaingia kwenye benki ile, lakini alwaktu la yasmahu lidhalik, ule muda niloingia benki hautoshi kushughulika na mambo ya benki ili niwahi kwenda kusafiri. Nikamwita mtu mmoja, daautu rajulan min almuwadhafina fil bank, katika wale maofisa wa pale benki nikamwita mmoja, nikamwambia ndugu yangu, naomba unisaidie, nimebakisha nusu saa, natakiwa kurudi airport kusafiri, na mimi sina chochote, nataka nipate pesa kidogo hapa alafu niwahi kusafiri. Alinijibu majibu mabaya sana. Nilikwisha msamehe min dhaka alyaumi ila yaumi ddin, nimekwisha msamehe leo mpaka kiyama mtu yule. Nataja kisa chake kwa njia ya darsa hapa. Akanipa maneno mabaya na maneno yenyewe mengi, la yakadu yuhsiha kitabu hafidh, maneno tele mabaya kanambia. Nikamwambia al-akhi al-fadhil, ilikuwa inakutosha kunambia tu kama msaada nitapata au msaada siupati. Umetumia nguvu kubwa sana kuninyima msaada huu, yarhamukallah. Mimi nikatoka pale benki nikenda nikasafiri, walhamdulillah, nikafika Dar es Salaam salama. Famadhat al-ayyam, yamepita masiku. Baada mudhiyi al-ayyam, siku moja nyumbani kwangu nimeuona mlango unagongwa, mlango umefunguliwa, nimewapata wanaingia ndani watu watano. Kati ya hawa watano mmoja ni mtumishi wa benki kule Pasiasi, yule alonijibu maneno mabaya. Lakini mfano wao ni kama mfano wa ikhwatu Yusuf, lamma dakhalu ala Yusuf arafahum wa hum lahu munkirun, walipoingia kwa Yusuf aliwajua, lakini wao walikuwa hawakumjua. Ndiyo mfano wangu na huyu mtu wa benki. Wamekuja na haja kubwa, na haja hii wamepewa irshadi na taujihi ya kwamba anayeweza kujaribu kuitatua ni mimi. Wa ma'ala asafil kabir, mwenye haja yenyewe ni huyu mtu wa benki. Hawa wanne wamemsindikiza tu. Farahabtu bihim, mimi nikawakaribisha. Nilipowakaribisha nikawasikiliza, na kweli baada ya kusikia jambo lao nikakiri, nikaamini bitaufiki llah naweza kulitatua. Lakini kabla ya kulitatua nilimuuliza yule bwana wa benki, hal tadhkuruni, ndugu yangu unanikumbuka? Unanikumbuka mie? Ataarifu man ana? Anambia wallahi sikukumbuki. Nikamwambia habari ya benki kule Mwanza mnaendeleaje? Kule Mwanza shughuli zenu pale benki zinakwenda vizuri? Sasa hapa akashtuka, akaona huyu anajua kuwa mimi nafanya kazi benki. Nikamwambia naam, pale Pasiasi pale NMB pale mahali penu mnaendelea vizuri? Fatahayar, namuona kaemewa, ananitazama. Sasa dhamiri yangu sio kumwaibisha, nilitaka mfundisha jambo. Nikamkumbusha kile kisa. Fa akhadha yabki bukaan shadida, akaingia kulia. Nikamwambia maneno sawa na maneno ya Nabiullahi Yusuf kwa ndugu zake, la tathriba alyawma alaikum yaghfirullahu lakum, hapana lawama, sikulaumu, nilitaka tukumbukane tujuane, isipokuwa na kufundisha kwenye huu ulimwengu waheshimu watu wote, asiweko mtu unayemdharau. La tahkiranna ahada, usimdharau yoyote katika viumbe wa Allah. Hata kama leo utamuona ana hadhi ndogo na kima kidogo kwako, hujui kesho atakuwa nani mtu yule, hujui utaangukia kesho mikononi kwa nani. Idhan Waheshimu watu wote, lakini usiyemjua muheshimu zaidi ya unaowajua. Mimi nikatatua jambo lake, akaingia mfukoni maskini, jambo lenyewe ni la bure, akanitolea bahasha ina shilingi milioni 2. Nikamwambia innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, mimi nimekusaidia na wewe utanisaidia kesho ya akhi. Hakuridhika. Lakini binadamu ana moyo mmoja tu. Allah anatuambia ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, sote tuna moyo mmoja mmoja. Ile habari ya kuwa sitaki ile milioni 2, kana yajri ala tarafi lisani la ala samimi qalbi. Habari ya kwamba milioni 2 sikuitaka, ndugu Waislamu, tuelewaneni lugha hii, ilikuwa inatoka kwenye ulimi, sio moyoni. Hakika ni kuwa milioni 2 nilikuwa naitaka, lakini nikamwambia la, hii milioni 2 siitaki bwana, lakini naomba dua, naomba dua asije akaghairi kweli, ikawa tena ndio hanipi ile milioni 2. Wakasimama watu wale, na ni kweli wanaondoka, lakini baada fataratin yasira, kumbe kuna mmoja wao alikabidhiwa ile bahasha na ni mtu mzima, akarudi nayo ndani. Nikamwambia napokea hii bahasha kwa sababu ya hadhi yako, ni mtu mzima, mtu ambaye kaota mvi katika Uislamu mpaka Mwenyezi Mungu anamstahi, madhali ni wewe umekuja, basi nitapokea bahasha hii. Kumbe nilikwisha ipokea min awwalil marra maanawiyan, toka mwanzo nilishaipokea. Maladhi yani hadha, ule msemo wa Waswahili asiyekujua hakuthamini ni msemo mbaya, haufai kuzingatiwa, bali usiyemjua mthamini sana kuliko wale unaowajua. Ayuha alikhwa, an-nuqtatu al-ula lita'dhimi rasulillah sallallahu alayhi wasallama ma'rifatuhu awalan, ili kumtukuza bwana mtume eneo la kwanza ni kuanza kumjua. Mimi nafahamu na ulama waliokaa hapa wanafahamu, na nyinyi ninakudhanieni kuwa mnafahamu. Kila mmoja kati yetu ana kiwango chake hasa cha kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani hapa ikawa kuna mtu hamjui mtume bilkulia, yani hajui kabisa angalau jina lake. La, sote tunamjua mtume. Na kwa nini isiwe hivyo? Nahnu nadhkuru ismahu fi salawati alkhamsi fi alyawmi wal-laila, kila siku tunamtaja bwana mtume Muhammad katika swala, na tumeswali maghribi hapa. Aliyeswali alikaa kitako mutashahidan waqala wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sote tumemtaja bwana mtume. Waadhini wa misikiti yote duniani wanamtaja mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaokimsala, bali mpaka wasiokuwa Waislamu jina la bwana mtume si jina geni kwenye masikio yao. Kila mmoja ana kima chake cha kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasikia maneno yanasema, hadha arrajulu la yashqa jalisuhu, huyu ni mtu, arrajulu alladhi la yashqa jalisuhu, huyu ni mwanadamu wa ajabu ambaye mtu anayekaa naye pamoja hawezi kuwa shaqii, hawezi kuwa muovu maadamu ameketi pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliyasikia maneno hayo. Na riwaya nyingine asema la yashka man raahu, hawezi kuwa muovu aliyemuona. Kila aliyemuona mtume hawi muovu. Fasaala sail kaifa dhaka walakad jalasahu lkufaru, walikaa na mtume makafiri bidhati na wameendelea kuwa ashkia, bali kuna watu wamemuona bikaribin na wakaendelea kuwa muovu. Ikiwa ni kweli ukimuona mtume na kukaa naye huwi muovu, kaifa alkufari alladhina jalasuhu, wale makafiri waliokaa naye ilikuwaje? Faujiba anhu, akajibiwa akaambiwa, haulai lkufari almulhiduna raau shakhsiyata rasulillah walam yarau maaniyahu sallallahu alayhi wasallam. Makafiri waliomuona mtume waliiona dhati yake, walimuona ule ubinadamu wake, jismi maniyatuhu, ule utu wake na umbile lake waliliona, lakini hawakuiona wala hawakuijua maana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Aliyeyajua maana ya mtume akaiona risala, na wala sio kuona Muhammad tu, aliiona risala fi jismi Muhammad, fahadha la yashka abada. Anaiona risala ya mtume na maani aloyabeba mtume, abadan hawezi kuwa muovu. Ndugu Waislamu, kumuadhimisha bwana mtume kwa maneno ya Imamu Suyuti, tuanze kwanza kumjua. Wa kaifa naarifuhu, tutamjua vipi? Liko jambo la kusikitisha, wa ana adhkuruhu lakum, liko jambo Muislamu akiwa nalo hilo ni aibu, na mimi baada ya hilo siijui aibu nyingine. Waislamu leo na walasafi aladhimi wengine na hapa Zanzibari haijui nasabu ya mtume angalau majina matatu baada ya jina la kwanza. Yani idha saalta shakhsan atarifu nasaba rasulillah, unaijua nasabu ya mtume? Akiwa anajua kidogo atakwambia huwa Muhammad bin Abdullah, huyu ni Muhammad bin Abd, ataishia hapa, hajui kingine baada ya hapa. Kwangu mimi huo ni msiba mkubwa sana. Kwa sababu gani? Wako watu baadhi yenu wallahi alazim mumehifadhi nasabu za wachezaji wa mipira, munawajua wachezaji mipira wazee wao ma'al ajdadi almutakaddimin, mnajua mpaka mishahara wanayolipwa. Yani mlichoshindwa ni kuhifadhi nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu unauona msiba na aibu, na pengine baada ya hii hakuna aibu nyingine. Ni kwa nini? Kwa sababu hatutaka kumjua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tumjue mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tutamjua vipi? Tutamjua vipi bwana mtume? Sisi hatukuweko zama zake, hatukukirimiwa kumuona. Wako baadhi ya watu wema, na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwao. Innahum yarauna an-nabiyya manaman kulla lailatin, wako watu wema wanamuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye usingizi kila siku. Kuna watu wanamuona mtume pata riziki hiyo. Ya Rab, na siye Mungu utupe riziki kama hiyo. Sisi hatujamuona. We ukilala usingizini, badala ya kumuota mtume unaota wachezaji wa mpira, mara nyingine unaota vibwengo wa baharini hapa, kwa sababu ndio watu unawapenda. Ya Rab, lakini humuoti mtume hata siku moja. Tumeambiwa sisi, man ahabba shay'an akthara minhu dhikra, anayekipenda kitu basi huwa anakikumbuka sana, huwa anakitaja sana. Madhali wewe umependa sana masuala ya mpira, wallahi utaota mechi za wahuni wanacheza, mechi za wahuni wanacheza cheza tu hapa. Nasema wahuni kwa sababu mtaniwia radhi, mie katika mambo haya ya mipira sijawahi kuwa mpenzi toka nilipozaliwa, na namuomba Allah anilinde kabisa. Mie sina timu, sina mpira ni upendao wala siutaki, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Timu yangu mimi na chama changu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na nimetosha kuwa katika timu hiyo. Mtu mmoja aliniambia bwana, akanifurahisha, ananiambia shekhe bwana, mie sipendi mpira kabisa, lakini ikifungwa Simba naumia. Yeye kanambia hayo, mimi mpira siupendi kabisa bwana, lakini siku Simba ikifungwa akadu yakadu kalbi an yanfatira, karibu moyo wangu uchanike chanike kwa maumivu, lakini sipendi mpira mie. Nikajua huyu si kweli, huyu ndio katika wapenzi wakubwa wa mpira. Watukufu wa Islam, tunamjuaje bwana mtume? Tunamjua bwana mtume kwa msaada wa Allah na kwa msaada wake mwenyewe bwana mtume. Aliyetutambulisha mtume ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, ayatin bal jamii al-Qur'an al-Karim min surati al-Fatiha ila surati an-Nas. Qur'an yote kutoka surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas ni kazi ya Mwenyezi Mungu kututambulisha mtume Muhammad ni nani. Idha nadharta ila al-Qur'an al-Karim wa rakazta an-nadhara fihi satajidu isma Muhammadin wa qimatahu fi kulli nuqtatin min niqati al-Qur'an al-Karim. Ukiitizama Qur'ani vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, kwenye kila eneo utaiona hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mmoja aliuliza, in kuntum takuluna hadha, ikiwa maneno yenu ndiyo hayo, mnatuambia Qur'ani nzima inamtaja Mtume, Qur'ani yote imemsifu Mtume, fama kaulukum fi surati al-Masad tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sasa tabbat yada imemtaja Mtume vipi? Ndio imemtukuzaje? Tukamwambia katika sura kwenye Qur'ani iliyomsifu mno bwana Mtume Ni Suratul Masad. Suratul Masad ndio lomsifu zaidi. Limadha? Kwa sababu alikuja kafiri Abdul Uzza, Abu Lahabi, wa huwa ahadu a'mamihi, amekuja akamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Matusi aliyotukanwa Mtume, Allah min fauqi sab'i samawatin, kwa kuizingatia hadhi na heshima ya mtume wake, Allah ndiye aliyetoka kuyajibu matusi yale. Matusi ya Abu Lahabi hayakujibiwa na mtume, yamejibiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hapa huioni fahari ya mtume? Wewe ukiwa naye baba au ukiwa naye kiongozi, unaishi kwenye uchungaji wake, amekuja mwenye kuja amekutukana kakudhalilisha, akatoka baba yako kukutetea na kukujibia matusi yale, unaionaje fahari yako wakati huo? Itakuwaje mtume katukanwa, ametokeza Mwenyezi Mungu kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Katika Suratul Masad ndipo kwenye sifa kubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, aya za Qur'ani zimetuambia mtume ni nani. Awaluha katika Suratul Maida aya nambari 15, ikra'u ma'iya al-Qur'an al-Karim. Fi Suratul Maida Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye aya ya 15, anasema kad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Mola wenu nuru na kitabu chenye kuweka wazi mambo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo nuru. Idha nadharta fi kibari ulamai tafsiri ajmaihim, utaona wameeleza hapa kad jaakum minallahi nuru, almaqsud bin nuri huna huwa Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah kaanza kututambulisha wazi wazi iliyokuja duniani kutujia sisi ni nuru. Kwa hiyo bwana mtume ni nuru kwa kutambulishwa na Allah mwenyewe. Lazima tufahamu hivyo, tujue sisi tunaye mtume ambaye anazingatiwa kuwa yeye ni nuru bilisani alqurani alkarim. Imekuja tena ni nuru. Nuru ni aksam, anuru aksamun, nuru ni mafungu mengi ndugu Waislamu. Nuru hui vipi? Malaika ni nuru, khalaqahumullahu ta'ala ajsamahum nuraniya. Malaika nao ni nuru, lakini kuna nuru shams, kuna nuru alqamar, kuna nuru llaili wan nahar. Kullu hadhihi alanwari min nuri nabii almukhtari. Nuru ya jua, nuru ya mwezi, nuru ya usiku, nuru ya mchana, nuru ya kila unachokijua, asli yake ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah kasema kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Bwana Mtume ni nuru. Allah ameendelea kutuambia, ametuambia kazi yake, ametuijia mtume ni nuru. Hii nuru kazi yake nini? Faqala fi surati al-Fath, Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Huna yu'linu Allahu rabbuna risalata nabiyihi Muhammadun rasulullah. Kazi ya hii nuru ni risala. Nuru imetuijia, nuru hiyo inaitwa Muhammad, na kazi ya nuru hiyo ni ujumbe, ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana mtume ni nuru na bwana mtume ni mtume. Jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, na ni nuru Muhammadur Rasulullah. Bwana mtume ni mtume wa Allah. Ayuha alikhwa, mtume huyu amekuja kutoka wapi? Asli yake wapi? Yakulu subhana fi surati Tauba awakhiri sura, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Aslu nabii min anfusikum, wa fi qiraa min anfasikum. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujieni mtume min anfusikum, walmaana huna binadamu mwenzenu. Amekujieni mtume anayetokana nanyi wenyewe, ni mtu mwenzenu, munazo tofauti kati yenu na yeye, lakini ni binadamu mwenzenu. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, Mwenyezi Mungu amemtangaza mtume wake kwenye Qur'an Karim, na lazima tuanze kuambiwa na Mungu mwenyewe. Kumjua mtume wa kwanza kutueleza, inabidi awe yule aliyemtuma. Yeye ndio ana maneno fasaha kama haya ya kufanya tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tutaelezwa na nani? Nani atatuambia risala?
Na mtume kaeleza huyu ni mtume wake na akapingwa. Je, angajieleza mwenyewe ingekuwaje? Angetoka hadharani, ana rasulullah ilaikum, hakuna mtetezi anayethibitisha yale maneno, kungekuwa na hali gani ya kupingwa? Hamkukusikia kisa katika kadhaya ya Isra na Mi'raj? Ile asubuhi aliporejea mtume hamkuona mambo? Ameambiwa bwana mtume ataje habari ya msikiti wa Aqsa. In kunta dhahabta ila almasjid al-Aqsa fasifhu lana walam yakun an-nabiyyu dhahaba liyasifa almasjid wa kana alwaqtu layla. Kenda kule mbinguni usiku, na hakwenda kwa kazi ya kukagua msikiti, lakini Mwenyezi Mungu amerahisisha jambo. Fa idha bin nabii yasifu almasjid kaannahu waqifun fihi, akaanza kuueleza ule msikiti ulivyo. Sikilizeni habari hii. Falamma sami'u alwasfa min rasulillah kadhabu wa anadu waqalu inna alwasfa sadiqun lakinna alwasifa kadhabun. Sifa zilizotoka za huu msikiti, hizi sifa ni sawa, ameueleza vizuri, sifa ndio zenyewe, lakini huyu mtoa sifa ndio tatizo. Tatizo ni huyu mtoaji wa sifa. Sifa ni kweli bwana, Aqsa ndio ilivyo, lakini anayetoa sifa ni muongo. Ya salam, amesema kweli ni muongo. Itakuwaje hali kama angesema si kweli? Angefanywaje? Kwa hiyo lazima Mungu mwenyewe aanze kutueleza mtume ni nani, na Qur'ani nzima inafanya kazi hiyo. Hebu twendeni pamoja katika uwanja wa sunna za mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Anajieleza mtume, anajieleza kwa kusema ana rahmatun muhdat. Ya kwanza anasema mimi ni rehma nilotolea zawadi. Mwenyezi Mungu aliipenda hii dunia ya mwisho akaamua kuipa zawadi, na zawadi wenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, umewahi kujua kama mtume ni zawadi yako? Allah alikukirimu akakuona unafaa upewe zawadi itakayokukomboa. Zawadi hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Annabiyu rahmatun muhda, ni zawadi yako. Unajua kama zawadi yako? Hebu msikilize anaposema mwenyewe, likulli nabiyin da'watun mustajaba fataajjala kullu nabiyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama. Mtume ametuambia kila mtume alipewa dua ya kujibiwa, kila mtume kapewa nafasi ya dua, aombe atakacho na atapewa. Na mitume wameomba waliotaka walopewa, istithna Khalilillahi Ibrahim lamma daa li abi. Ukimtoa Saidina Ibrahim alipomuombea dua baba yake, hii dua ndo haikupokewa, lakini dua za mitume zote zimepokewa. Wako walioomba ufalme, Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min khalqik innaka antal wahhab, Mungu naomba unipe ufalme, hajawahi kupata yoyote, akapewa Suleimani ufalme. Wameomba Nabiullahi Adam kaomba na mkewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, wakajibiwa walichotaka. Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam daa ala qaumi rabbi inni maghlubun fantasir, Mungu nishazidiwa na hawa watu, hawa sio watu na hivi vyuma hivi ni vyuma vya pua, siwawezi tena, na kuomba unisaidie. Katika nyingine kawaombea rabbi la tadhar ala al-ardhi min alkafirina dayara, Mwenyezi Mungu ondoa kila kitu kwenye ulimwengu, wamenishinda hawa. Nabiullahi Nuhu alipewa alichoomba. Sayyiduna Ibrahim lamma ulqiya fi nar min nari Namrudh bin Kanaan, alipotiwa kwenye moto ameomba dua. Dhajjat as-samau biman fiha, mbingu imetetemeka na viumbe wote wanaomba dua waje kumnusuru Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ametumwa malaika wa mvua, Malaku Mikail. Amekuja Mikail kumwambia nimetumwa nilete mvua izimishe huu moto. Nabiullah Ibrahim kamwambia falastu bihajatin ila musaadatik, mimi sitaki msaada wako, upo kwenye moto, nyumba yako inaungua, sikwambii mwili wako. Faya wamekuja, wale zima moto wa Zanzibar wamekuja, wanataka kukukomboa, unawambia sitaki, mimi sitaki msaada wenu. Anta akil? La, kasema sitaki msaada wako. Amekuja malaika wa upepo, ulama wanamuita Hizqiyailu, amekuja ambia nataka nilete upepo upeperushe moto uingie katika majumba yao.
Ameambiwa sina haja na wewe. Amekuja mpaka Jibril akamwambia, ataarifu man ana? Ana Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makinin, mimi ndio Jibril Ibrahim, nimekuja hapa nikupe msaada. Kamwambia sihitaji msaada wako. Akaambiwa ikiwa hutaki msaada wetu sisi, fasalillaha an yunajiaka, muombe Mungu mwenyewe, we mwenyewe muombe akuokoe, kama sisi hutaki tukusaidie. Akasema ana la asaluhu, na pia Mungu simuombi, simuombi na Allah. Limadha? Lianna ilmuhu yakfini, lianna ilmuhu subhanahu wa ta'ala indama ya'rifu hali kafani dhalika duaan. Madhali Mungu hali yangu hapa anaiona, na mimi ni rafiki yangu, ile Mungu kujua hali yangu tu imetosha kuwa dua yangu, naye simwambii. Akasema maneno mazuri tu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Baada ya maneno haya qala subhanahu wa ta'ala linnar ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibrahimu amepewa, mitume wamepewa, Nabiullahi Musa ameomba dua akapewa, Sayyidina Zakaria ameomba dua apate mtu, kila mtume kaomba akapewa. Sikiliza bwana mtume anavyosema, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yauma alqiyama, mimi nimeweka akiba dua yangu. Bwana mtume hajaomba, kaweka akiba dua yake. Kamwekea nani ya Rasulullah? Dua yake mtume ambayo angeomba apewe, amekuwekea we na mimi siku ya Kiyama, akatuombee kuingia peponi. Unaona zawadi uliopewa? Umepewa zawadi mtume ambaye ana nafasi ya kujiombea atakacho, nafasi yake kaiwacha kusubiri akakuombea wewe siku ya Kiyama. Sallallahu alayhi wasallam, ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawma alqiyama. Mtume ni rahmatun muhda. Walaqad qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ni rehma kwetu bwana Mtume Muhammad. Lazima tuanze kwanza kumjua. Jambo la pili mtume katueleza, ana sayyidu waladi adama wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote wala sijifakharishi, lakini uhakika ndiyo huu, mimi ndiyo bwana wa wanadamu wote. Na ndugu zangu Waislamu, wanadamu ndiyo sisi. Sisi ni miongoni mwa hao wanadamu ambao bwana Mtume Muhammad anatangaza kuwa yeye ni bwana wetu. Unatakiwa kuanza kujua kama Muhammad ni bwana wako, bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule kafiri mmoja aliniambia istihzaan, we bwana, mnawaambia watu Muhammad ni bwana wenu. Duniani kuna watu aina mbili tu, alivyofahamu yeye, kuna mabwana na mabibi. Dunia inao mabwana, inao na mabibi. Nyinyi Waislamu kwa bahati mnaye bwana, basi nyie nani? Nikamwambia unazo akili, usiseme kuna mabwana na mabibi, sema kuna mabwana na watwana, kuna mabwana na watumwa. Sisi si mabibi, sisi ni watumwa. Tumetumwa kumtumikia Allah kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, bwana mtume ni rehma na ni bwana. Na hapa niseme kitu, fihi amrun yajibu tanabuhu lahu. Liko jambo, kuna ugomvi kidogo wa kielimu, na kwa hakika ugomvi uko vitabuni, lakini unajibika. Hii habari ya kuliondoa neno sayyid kwenye jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hunaka man yad'una ala annahu la yajuzu wad'u ismi sayyid baada ismi rasulillahi sallallahu. Kuna wanaokataa ili mtume asiitwe sayyid. Ndugu zangu Waislamu watukufu, mtume ametuambia katika ile kujitambulisha yeye nani, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu, zimekuwa nzuri mno adabu zangu. Hakuna mtu ulimwenguni anazo adabu, ndugu Waislamu, kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku tuliposhushiwa aya katika Al-Ahzab, tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faqala as-sahaba kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, tumeamrishwa na Allah tukusalie, basi tukusalie vipi? Faqala sallallahu alayhi wasallama qulu allahumma salli ala Muhammad. Lam yakul qulu allahumma salli ala sayyid, inma qala qulu allahumma salli ala Muhammad. Kwenye irshadi ya mtume jeno sayyidi hakuletia. Inna hadha la min makarimi al-akhlaq, Hii kuondoa neno sayyidi mwenyewe ni katika tabia tukufu mno ambazo mwenyewe katuambia innama buithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Ni tabia njema. Binadamu hata uwe na vyeo gani, ukiulizwa man ismuka ya akhi, unaitwa nani, hufai kuanza kusema ana alimul allama bahaul fahama alimun nihriri. La, hii katika makarimul akhlaqi. Useme mie naitwa Uthmani Khamisi, na kama una jina la kwenu kule la asili la shamba litaje na hilo, ujulikane na jina la kwenu, sio kuanza mimi naitwa mheshimiwa, profesa, daktari wa hakadha. Tabia hizi si miongoni mwa makarimul akhlaqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaliondoa hilo jina kwenye swala yake kwa sababu ya makarimul akhlaqi. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, la taturuni wala tuallihuni kama atarat an-nasara al-masiha ibn Maryam fa innama ana rasulu abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msinikweze sana. Mwenyewe anasema msinikweze sana kama walivyofanya manasara walipomkweza Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Fa innama ana abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mtume wa Mungu na mtumwa wake. Basi makarimul akhlaq. Lakini mwenyewe katuambia innama ana sayyidu waladi adama, mimi ni bwana wa wanadamu wote. Alivyotuambia hivyo, ile sayyid tutaiweka sisi wenyewe, tutasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa kaifa dhaka? Yuko mwanadamu katika Qur'ani ambaye ni katika anbiya illah, wala hayumo katika rusul, laisa huwa min almursalin, anaitwa Yahya ibn Zakaria. Sayyidina Yahya, Mwenyezi Mungu alipomtaja katika suratu Ali Imran alituambia wa sayyidan wa hasuran wa nabiyya min as-salihin. Allah amemwita Sayyidina Yahya kuwa ni sayyid. Yahya hayumo katika mursalin, ni mtume nabii. Wa hunaka farqun bawahu baina an-nabii war-rasul. Rasuli na nabii tofauti yao, rasuli ni mkubwa zaidi ya nabii. Kwa lugha za kiistilahi za kisiasa za Tanzania, unabii, rasuli na nabii ni sawa na mbunge na waziri, ni sawa na mbunge na waziri. Kila waziri ni mbunge, walaisa yanakisu al-amri, sio kila mbunge waziri. Kullukum taarifuna hadha. Kila mbunge nchi hii si waziri, lakini kila waziri anakuwa mbunge. Kwa hivyo kila rasuli ni nabii na wala sio kila nabii ni rasuli. Mursalina ni 313 ndio, na Yahya hayumo katika hao. Allah amesema wasayidan wa hasura. Sayyidina Yahya naye ni sayyid. Idha kana nabiyullahi Yahya sayyida fakaunu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyida famin babi aula. Ikishakuwa Yahya ni sayyid, bwana Mtume Muhammad ndiyo sayyidi sadati, ndiyo bwana wa mabwana wote. Anasema yeye ni bwana sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu watukufu, mwenyewe Mtume anajitambulisha katika hadithi nyingine katika Tabakati al-Kubra anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwa mwalimu. Lazima umjue hivyo, umjue ni mbora kuliko viumbe wote. Lazima umjue kama yeye kwako ni bwana, lazima umjue kuwa kwako ni rehma, lazima umjue kama yeye kwako ni zawadi, lazima umjue hivyo. Baada ya kumjua itafuata nukta ya pili sasa ya kumpenda. Ukishamjua utampenda sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbana, tunakuomba utukamilishie ujuzi wa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia vile vile, ametuambia kullu nnasi, wa fi riwaya sahihati almarwiya, kullu makhluqin tahta liwai yauma alqiyama, viumbe wote waliomwamini, waliompenda, waliomchukia watakuwa chini ya bendera yake siku ya Kiyama. Sote tutakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume. Na unajua maana yake? Peponi mtu wa kwanza kuingia, kwa hadithi yake mwenyewe Bwana Mtume, mtu wa kwanza kuingia peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haingii yoyote kabla yake, lakini na sisi ndo tuko nyuma yake hapa, tuko chini ya bendera yake. Maana yake akishaingia tu na sisi wengine tunaingia.
Tutaingia kwa baraka yake, maana sisi ndiyo umma wake. Ndiyo uko nyuma ya mtume wa namna hiyo. Mmoja katika sahibu zangu wa Kipemba, mimi nilisoma Pemba ndugu Waislamu, sanadi yangu inakwenda zake mpaka Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi. Bwana mmoja sahibu yangu ananiambia, Sheikh, sasa siku ya Kiyama wakati wa hisabu mimi nitaingia peponi kwa mawili, ananambia. Nikamwambia una haki ya kusema kwa sababu Mtume kasema innama yadkhulul jannata man yarjuha, ataingia peponi yule anayeitarajia pepo, na haya maneno yako ni matarajio. Ehe, una sababu zipi? Akanambia ninazo mbili. Sababu ya kwanza ni hiyo rehma ya kwamba mimi nitakuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad, akishaingia mimi nitang'ang'ania japo kanzu yake tu ili nipate kuingia. Akatia vichekesho, anasema sababu ya pili, Allah atafanya kazi kuwahisabu watu siku ya Kiyama, mimman kad irtakaba alkabair, waliofanya madhambi makubwa, ana kazi kubwa, atakuwa very busy siku hiyo. Mwenyezi Mungu anahesabu kina Firaun, kina Karuna, kina Haman, kina Ubay bin Khalaf, anawahesabu. Atafika mpaka mahali lipo Mwenyezi Mungu ataniuliza, ehe, nawe bwana ulifanya nini? Eleza kule duniani ulifanya nini? Taambia Mwenyezi Mungu, mimi siku moja niliwahi kuiba kuku tu mmoja, niliwahi siku moja tu kuangalia ndani ya nyumba ya mtu bila ruhusa yao. Basi Mwenyezi Mungu ataniambia kwa baraka ya Mtume, we bwana, mimi nina kazi kubwa mno siku ya leo, watu wakorofi wako hapa na wewe umekuja hapa. Basi atanitia teke moja tu, moja kwa moja, nenda zako peponi. Ati yeye ataingia peponi kwa teke moja tu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale anafanya istihzaa, alichokitegemea ni ile rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turejeeni kwa Imamu Suyuti. Katika kumtukuza mheshimiwa lazima kwanza kumjua. Nataka kutoka kwenye nukta hii. Ndugu Waislamu, Mtume ni kiongozi, na shani ya viongozi wote duniani hutangazwa. Kiongozi anatangazwa hata kwenye nchi zetu. Ya jamaa, hamuoni uchaguzi ukimalizika watu wanatangazwa? Anatangazwa fulani sabiq fulani, wanatangazwa watu ili wafahamike. Kiongozi haachi kutangazwa kwa sababu atakosa kufahamika. Kwa hivyo inabidi atangazwe ili watu wamjue. Ni nani kiongozi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidi al-awwalina wal-akhirina, wa huwa khairu khalqillahi ta'ala ala al-itlaqi sallallahu alayhi wasallama. Huyu ili ajulikane lazima atangazwe fi kulli waktin wa hinin. Nilitangulia kusema mujtama hawamjui Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa wanamtaja katika swala zao, wanamtaja katika adhana zao, lakini wanamjua ili ajulikane. Na kwa kuwa ndiyo kiongozi mkuu, laqad aslaha alalama kullaha ala mada 23 sana. Bwana Mtume ameusuluhisha ulimwengu mzima kwa miaka 23 tu. Hana vifaru, hana B-52, hana weapons of mass destruction, hana miaka 23 utawala kaujenga, miaka 23 nidhamu kaijenga, miaka 23 ilmu ameijenga, miaka 23 kajenga utu, kajenga ustaarabu, miaka 23 kajenga hishma, miaka 23 tu sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio mtu wa kutangazwa. Mpaka mmoja amesema, walau kana nabiyu hayyan la halla mashakila dunya kullaha fi saa wa huwa yatanawalu finjani alqahwa. Lau kama mtume angekuwa hai leo, angetatua migogoro ya dunia nzima hii kwa saa moja tu, huku anajiburudisha na kikombe cha kahawa, anakunywa kikombe cha, mambo yanakwenda huko, yanakwenda na yanakwisha. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mungu fundi sana. Allahu subhanahu wa ta'ala yadhau kulla shay'in fi makanihi, Mungu anaweka kila kitu mahali pake, ndugu Waislamu. Wa huwa ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na anapajua mahala pa kuweka utume wake. Allah alikutizameni nyie pamoja na mimi, watu wa zama hizi, alitutizama tukiwa katika mikono yake. Mkiisoma hadithi katika Sahihu al-Bukhari, Mtume anasema inna quluba bani adama jami'an baina usba'aini min asabi'i rrahmani yuqallibuha kaifa yashau. Roho za wanadamu wote tukiwemo sio hapa tulipoketi, roho zetu sote, mioyo yetu ipo katikati ya vidole viwili vya Mungu, baina ya vidole vyake, na anageuza roho zetu anavyotaka.
Roho zetu akazishika. Usianze kusafiri na akili na fikratun shaitania. Nyoyo zetu zipo katika vidole viwili tu, hayo madole ya kopi. Usianze hayo mawazo. Tafakaru fi alai llah wala tatafakaru fi zati llahi fatahliku. Usianze kufikiri vidole vya Mungu ya akhi, vidole vyako huvijui, unavyotaka vidole vya Mwenyezi Mungu tena. We wacha, Allah kaweka roho zetu kwenye vidole viwili vyake. Umejua kama kaweka, basi ishia hapo, usiingie kutafuta habari ya Mungu ni nani. Ndugu Waislamu watukufu, alipoulizwa Abu Bakar Siddiq ibn Abi Quhafa, kaifa arafta rabbaka? Qala araftu rabbi birabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa msaada wa Mola wangu, kama sio msaada wa Mola wangu nisingemjua Mola wangu, amenisaidia mwenyewe kumjua. Abu Jahali akamwambia, wadhihi almas'ala, tunakuuliza umemjuaje Mungu? Asema nimemjua kwa yeye tuwekee wazi umemjuaje, kaifa araftahu? Alisema alajzu anil idraki idrakun walbahthu fi dhati llahi ishrakun, kushindwa kumjua Mungu alivyo ndio kumjua. Ukiona umefikiri sana kuhusu Allah, unajaribu kufanya imagination, labda yuko hivi, labda yuko kadha, la, ukishindwa kumjua ndiyo umemjua, na kuzidi kupekua dhati yake ndiyo kukufuru. Fakullu ma khatara bibalika fallahu almaula bikhilafi dhalika, kila utakapofikiri kuhusu Mungu umekosea tu. Kwa Mtume katuambia nyoyo zetu zipo baina ya vidole viwili min asabi'i rahmani, na nyoyo zetu tuliokaa hapa ziko kwenye vidole viwili vya Allah. Tulikuwepo kwenye vidole vya Mungu toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akaona hivi, sisi hapa hatufai kuwepo katika zama zake Mtume. Allahu nadhara ila qulubi alibad faraa quluba ashabi rasulillah hiya atharu alqulubi fakhtarahum lisuhbati nabiyihi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Alipoangalia nyoyo hizi akaziona nyoyo za maswahaba, akaona ndio nyoyo bora, ndio nyoyo tahara, akaamua kuwachagua maswahaba ndio wasaidizi wa kazi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa. Na we Mungu alikuona na mimi aliniona, lakini si hatukuchaguliwa kwa sababu Allah alijua tungekuwepo zama hizo tungekwaza, na we ungekuwa zama hizo we ungekwaza. Wewe umefaa uwepo zama hizi, zama ambazo unadiriki kusema bwana mimi sijasoma lakini unidanganyi chochote. Sasa haya maneno ungemwambia Mtume ungekwaza, na pengine ungeuliwa kamwe. Ulitakiwa uwepo zama hizi uwe unaweza kutuambia jamani, semeni mutakavyo, lakini mimi sikusoma, ila hamunidanganyi chochote mimi. We hukufaa kuwa kule kwa sababu ungekwaza, ungefanya tabu kwenye hadhara ya Mtume ukaleta matatizo, na mwisho wa siku ungeuliwa. Bora uwe zama hizi ukae hapa Mombasa, ndio mahali panalingana na sharafu yako. Sasa ungekuwa umekaa wakati wa Mtume zama zile, kwenye simu yako ulioweka mfukoni umehifadhi kila aina ya machafu. Ulikuwa unafaa ukae mbele ya Mtume kweli? Wewe ukae mbele yangu mimi ambao simu yako wewe na yangu zinashindana. Wewe ukihifadhi uchafu huu, mimi nahifadhi uchafu huu zama hizi. Lakini hukufaa kuwa katika masahaba kwa sababu kwa hakika wewe ungekwaza tu. Watukufu wa Islamu wenzangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima kwanza kumjua. Na anajulikanaje? Atangazwe. Lazima watu wasimame wamtangaze fi kulli bukatin min bikai al-ardh, dunia nzima atangazwe. Na alhamdulillah Bwana Mtume anatangazwa. Na njia moja kati ya kumtangaza Mtume ndiyo njia kama hii, ikasimamishwa mihadhara, tukapata kuelezana walau nubdhatan yasira haula shamaili sharifa, tuelezane mambo ya Bwana Mtume. Hadhara kama hizi ndiyo miongoni mwa maeneo ya kumtangaza. Na kwa maana hiyo hadhara za namna hii na zinazofanana na hii lazima zidumishwe ila qiyami saa. Zikibomolewa hadhara hizi, hii jili ya sasa, wallahi watakufa hawamjui Mtume kabisa, hawamjui kabisa, hajui kitu mtu kuhusu mtume wake. Kwa hivyo njia moja ya kumjua ni kumtangaza, na kumtangaza ni mihadhara kama hii, iwe ni mihadhara hii, iwe ni hafalati almawalid, watu wasimame wamtangaze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala yamna'annakum ahadun fi hadha almasra, asikuzuieni mtu mambo matukufu haya.
Mambo matukufu kama haya ya kuketi mahala pamoja, tukawa tunamtaja mtume wetu, tunataja hadhi yake, tunaitaja heshima yake kwa lengo la kuwa ajulikane, ni kitu cha kudumishwa kwa kila mtu mwenye akili salimu. Lazima mtume atangazwe. Msighurike na mambo, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Wala msighurike, la taghtaru bil majazi, ightaru bil haqiqa. Chukueni hakika, na hakika ni hii ninayokupeni sasa. Ayuha ikhwa, kila tukienda mbele hatupandi kwenye mambo, tunashuka. Mambo yote unayojua tunashuka sisi kwa umri, umri wetu unazidi kuwa mfupi. Tunashuka kwa akhlaq, akhlaq zetu zinazidi kuporomoka. Tunashuka kwa ilmu. Hapa mabwana, niwaambie, kuna watu wana fikra mbaya, wanaamini hivi sasa ndo ilmu imekuwa, watu wameelimika sana, wamefahamu sana. Kuna watu wana mawazo hayo. Ukimsikia mtu ana fikra hizo, unatakiwa kumrehemu na umpigie takbira nne kwa sababu ya kifo chake. Useme Allahumma ighfir li hadha shakhs warhamhu askinhu fil janna. Huyo kashakufa. Ilmu kubwa iko wapi? Hamkuiona hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayopokewa katika kitabu cha Sahihi Muslim na katika Sahihi al-Bukhari kitabu al-Fitan? Mtume anasema la yatikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, hazitokuijieni zama ila zama zinazofuatia ndizo mbaya zaidi kuliko zilizopita. Mantiki ya hadithi hii, kila tukienda mbele hatuendi kuzuri, kila tunaenda kubaya. Na watu wazima wako hapa, waulizeni, tunakwenda kubaya. Sasa anayeona tumeelimika sana zama hizi, tumeelimika sana kama nani? Sisi tunasafiri sana, walhamdulillah. Nilimkuta mtu mmoja Malaysia, ana halaka yake kubwa, nikasikiliza darsa yake, baadhi ya maneno kayasema mpaka nikaogopa. Akasema kuna wakati wa Mtume baadhi ya mambo hayakufahamika vizuri, ndio yamefahamika vizuri zama hizi. Bisa alqaulu hadha ya ahbabi. Kuna hadithi imetiwatiwa makucha na alimamu al-Albani, lakini imesahihishwa na maimamu. Inasema man jalasa inda alalimi saataini au akala ma'ahu luqmataini au masha ma'ahu khutuwataini au istamaa minhu kalimataini a'tahu Allahu yawma alqiyamati jannataini kullu jannatin mithlu dunya marratan. Albani kaitia tia makucha ile hadithi akaidhoofisha, na mimi nikaamua kuisahihisha, kwa sababu wakati alipodhaifisha yeye na mimi naruhusiwa kusahihisha, na mimi nimesahihisha. Atakayekaa mbele ya mwanachuoni masaa mawili, mwanachuoni sio mtume, akala naye japo tonge mbili, akafuatana naye walau hatua mbili, akamsikiliza japo kwa maneno mawili, furaha aliyoipata Allah siku ya Kiyama, mtu huyu kwa furaha ya Mungu atamzawadia pepo mbili, na kila pepo ni kama dunia nzima mara mbili. Huyu amekaa inda alalim, fama dhannukum biman jalasa rasulallah. Hivi mnafikiri vipi kwa aliyeketi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tunashuka mabwana, elimu haikui. Ukiutazama ulimwengu leo, tunasoma na kusomesha vitabu vilivyotungwa na watu wa zamani. Sisi leo hatutungi vitabu. Hata ukiandika twaweza kuandika tu Kiarabu, kala kasema fulani, twaweza andika, lakini wakati wa istishhad lazima turejee watu wa zamani. Sasa walioandika tukasoma vitabu vyao, na sie tunayetegemea palipoandikwa ndio tujue. Hivi kwa akili isiyokuwa, sio lazima degree hapa. Kweli msomi nani? Aliyeandika hakipo, na wewe unayetegemea kuelimika kutoka kwenye hichi kilichoandikwa na aliyeandika. Hapa msomi anakuwa nani? Huyu anayesoma au aliyeandika? Hatupandi, tunashuka. Siku hizi kuna watu katika ndugu zetu, yarhamullah yarhamuhumullah yahdihim yahdina, wanasoma hapa mutawasitwa mpaka wanafika thanawi, alafu wanakwenda jamia pale Madina. Na jamia tunapajua, vyuo vikubwa wote Saudia tunavijua. Akifika jamia anakaa miaka 4 anapata majisteri. Mwaka wa 4 doktor. Yani mtu kasoma miaka 4 jamia ni daktari, ni dokta katika dini. Ya subhanallah. Dokta huyu dokta kutoa panado, wa kutoa nini? Dokta huyu anatoa tiba ipi? Ndugu Waislamu, hatupandi, tunashuka. Sasa kwa kuwa tunashuka, watakufa watoto wetu hawamjui Mtume, na kwa hiyo hatotukuzwa.
Ili tukikomboe kizazi hiki, Mtume atangazwe. Na kila mahala anapotangazwa Muislamu hudhuria. Ile nguvu yako ya kuhudhuria mpirani wapi ile ipunguze. Hudhuria kwenye kikao chochote kile, muda wa kuwa unajua kikao kile anatangazwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili umjue, na ukishamjua utampenda. Ndugu Waislamu, aliyemjua Mtume vizuri, kinachofuata ni kumpenda. Na waliomjua vizuri walimpenda kwa sababu alikuwa na tabia nzuri sana, alikuwa na adabu zake mzuri sana. Katika eneo la adabu zake Mtume na khulki yake mzuri, na kupeni jambo moja tu. Alitoka kafiri mmoja anakuja, wasaifuhu maslulun, amechomoa upanga wake, anakuja zake kumuua Mtume. Faltaka bi Umar, njiani yule kafiri kakutana na Umar ibn al-Khattabi, wa kullukum taarifuna man Umar, Umar mnamjua, alladhi kana yuhibbu an yantika bisayfihi awalan kabla an yantika bilisanihi. Umar unamchezea. Amemuona kafiri ambaye, ya hadha aina turid, unakwenda wapi? Akasema uridu Muhammadan liaktula, unavyoniona hapa naelekea kwa Muhammad nikamuue. Akamtazama akamwambia, atajidhariu alayya bimithli hadha, unapata jasara ya kunambia maneno haya? Unanijua mimi? Unanambia unakwenda kumuua Muhammad, haya unaniambia mimi? Unanijua? Akamwambia, mahma kunta ya akhi aradtu Muhammadan liaktulahu, kuwa utakavyokuwa leo Muhammad hasalimiki. Omar akamkamata akenda kumfunga muqayyad kwenye kigogo cha mtende, akamwambia, sisi Waislamu tuna adabu, dinuna hadha dinun wa nidhamun mutakamil, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sisi ni watu wa utaratibu, na kuacha hapa na kwenda chukua ruhusa kwa Bwana Mtume, maana nataka nifanye kitu kwako, nimepata kazi ya kufanya hapa, lakini natakiwa nikapewe idhini kwanza. Na kwenda chukua idhini kwa mwenyewe ule unataka kumuua. Amekwenda zake Umar, ya Rasulullah, inna hunaka shakhsan yuridu katlak, kuna jamaa nimeacha huko mlevi mlevi hivi anataka kukua, sasa nimekuja kuchukua ruhusa, uridu an adriba unuka, nipe ruhusa nikafyeke shingo yake. Mtume amefa hayya bina maa, twende pamoja nikamuone. Sallallahu alayhi wasallam. Akifika amemkuta yule bwana kafungwa kwenye gogo cha mtende. Ambia, ya hadha, Mwenyezi Mungu ametuambia walaqad karramna bani Adam, mwanadamu ana karamu yake, binadamu hafungwi hivi kama mbuzi, hebu mfungue hizi kamba. Ndugu Muislamu wa hapa Zanzibar, hapa Mombasa, Mwenyezi Mungu atoilishe umri wetu sote. Kaja Zabania, kaja jambazi, lengo lake kukuua. Kuna jamaa zako wamewahi kumkamata, wamemfunga kamba, alafu na wewe umefika eh? Jamani, huyu bana mfungueni kamba, si unaweza fanya hayo? Binadamu mfungueni kamba huyu. Mtume kasema mfungueni kamba. Akafunguliwa kamba. Alipofunguliwa kamba, Mtume kauliza, hal nawaltumuhu labanan, mmempa maziwa huyu? Maziwa amekunywa? La, nawiluhu la, mpeni maziwa kwanza. Jambazi lipewe maziwa. Mtume anatoa maziwa kwa jitu lile. Billahi alaika, wewe usingempa maziwa. Wakampa maziwa, kamba kafunguliwa. Baadaye Mtume kamwambia, alana la tutiku imdhaa ma aradta, ndugu yangu, sasa hivi huwezi kutekeleza ulolitaka, kuniua tena haiwezekani. Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, utakubaliana na shahada? Utakiri kama mimi ni mtume wa Mungu? Akasema, wallata waluzza la aquluha ma dumtu hayya, na apa na miungu wangu, ilo neno silisemi maadamu niko hai. Niseme we mtume? Sisemi. Omari anakufa kwa uchungu. Unaona, huyu mtume tumempa maziwa huyu, tumelipa maziwa ijitu bado bishi namna kama hii, nitoe shingo yake. Faqala al-aminu al-ma'munu wal-habibu al-mahbubu sahibu al-akhlaqi al-hasana, akambal khallu lahu sabilahu, mwachieni ende zake, mwacheni ende zake tu, ni mjinga tu huyu. Jamaa yule kaachiwa, amekuja kukuua, umempa maziwa akakataa unachotaka, kaondoka zake, amekwenda. Lakini baada ya kufika mbele kidogo, amekuta kundi la maswahaba watano. Amemkuta sahaba anaitwa Muadh ibn Jabali, amemkuta sahaba anaitwa Saad bin Arkam al-Kindi, amemkuta sahaba Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrahi, Amemkuta sahaba anaitwa Uthman bin Madhuuni, kakuta jail min sahaba, akaenda ingia katikati yao yule bwana. Alipofika katikati akainua macho, akatoa kidole, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia bwana mtume wa Mungu ni mtume kweli. Wale watu hawajui yaliyojiri huku nyuma. Fahamaluhu, wamemchukua wamempeleka kwa bwana mtume, hawajui kulitokea nini huku nyuma. Walipomfikisha wakasema huyu ni mgeni, ametukuta amesilimu. Mtume hakuwaambia kilichojiri hapo mwanzo, akamwambia yule mtu, lima lam tuslim awwala marra, we bwana mbona hukusilimu pale mwanzo mpaka umekwenda huko? Akasema khashitu an yuqala innani aslamtu makhafata saifi Umar, nilichoogopa mimi nisije nikasilimu nikaambiwa niliogopa panga ya Umari. Huyu Umari ana panga huyu. Sasa sikutaka yasemwe hayo. Laqad aslamtu lillahi rabbil alamin, nimesilimu kwa ajili ya Mola wangu. Hizi ndio adabu za mtume ambazo lazima zitangazwe. Huyu ndiyo mtume wetu sisi, ana uwezo wa kuwasamehe waliomkosea. Aliyemjua mtume lazima ampende. Huyu bwana alotaka kuuliwa na Umar, si baadaye kamjua mtume ni nani? Amejua kumbe huyu mtu bwana, hata ukimkosea anakuacha, hata ukimpinga anakupa na maziwa. Huyu ni mtu mkubwa huyu, amempenda, amekwenda kusilimu. Na hapa nakupeni siri, watu wengi wamesilimu wakati wa mtume kwa akhlaki zake mwenyewe. Mtume kasilimisha watu wengi, sio kwa maneno, kwa zile tabia zake njema, sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. La kwanza tumjue, ndio kumwadhimisha, na la pili ni kumpenda. Tukishampenda tutamtukuza. Kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam kutanguliwe na kumjua na kutanguliwe na kumpenda. Na katika kumpenda ametuambia, la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wa walidi waladihi hatta nafsi allati baina jambaihi. Haamini mmoja wenu. Nyote hapa hamwezi kuwa waumini, ndugu Waislamu. Hawi mtu Muislamu wa kweli mpaka kwanza ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali yake, kuliko watoto wake, kuliko na wazee wake, kuliko kila kitu, na kuliko mpaka nafsi yake mwenyewe. Yeye mwenyewe awe nyuma kwa kujipenda, mapenzi yake ayatangulize kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipompenda kwa kadri hiyo, wewe sio muumini kwa lugha yake mwenyewe. Lazima kumpenda. Na mtume tukimpenda tutamheshimu, tutamtukuza. Kanuni, ndugu Waislamu, unayempenda unamsikiliza, usiyempenda humsikilizi. Tasil ilah wa anta tudhhiru hubbahu hadha la umru llahi badiu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kama unampenda mtu ndiyo utakapomsikiliza. Na si tuanze kumjua, ndiyo kumwadhimisha, tuanze kumjua. Tukimjua tumpende sallallahu alayhi wasallam, tumpende sana kuliko nafsi zetu. Yule sahaba aliyokaa na mtume kwenye kigogo cha mtende pale Madina, amekaa naye kwenye kigogo cha mtende, mara huku nyuma kuna kafiri anakuja anakusudia kichwa cha mtume kukikata. Mtume hajamuona bado, hajazinduka. Amekuja yule bwana kainua upanga anakusudia kichwa cha mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule sahaba akakiona kile ule upanga unakuja, akamsukuma pembeni bwana mtume, akaweka kichwa chake kikakatwa, akafa hapo hapo. Haya ndo mapenzi yafike kadri hiyo. Ungekuwa wewe sio, ungefanyaje? Yaani kichwa kinataka cha mtume kikatwe, sasa ukomboe kichwa chake uweke chako. Jamaa yangu, mtu wa Zanzibar, ungefanyaje? Mimi lazima niwafurahishe. Siku moja Dar es Salaam palitokea maandamano yalifanywa na Waislamu na aliongozwa na mzee wetu Sheikh Aba Saleh, anaitwa, mnamjua Sheikh Aba Saleh. Wakatoka baada ya muda wakatokea askari. Askari wakawatangazia, mnatakiwa kutawanyika kwa hiari yenu, muda wa dakika 5 muwe mmetawanyika, wa ila mtatawanyishwa kwa nguvu. Sheikh Aba Saleh akenda kwenye gari ya polisi, amevaa siku hiyo juba jekundu. Alipofika akalifungua lile juba, akamwambia yule askari, kama una risasi nyingi sana leo, hebu zitie kwenye kifua changu hapa, kwa sababu hakuna mtu atarudi nyuma. Askari wakamwambia, bwana, hupigwi risasi.
Hata moja, isipokuwa leo cha moto utakiona, si risasi, cha moto utakiona. Askari wameingia kupiga watu wale waliofuatana na muulizeni yuko hai, waliofuatana na Sheikh Aba Saleh waligawana mitaa ya Kariakoo kwenda mbio. Kariakoo ina mitaa mingi, eh? Walimkimbia mwanachuoni, wamefuatana naye, wengine wamepelekwa polisi, wengine Muhimbili, wengine wamekimbia. Sasa alikuweko ndugu yangu mimi. Ndugu yangu mimi naye ni miongoni mwa waliokimbia. Ametoka Kariakoo kenda simama Tazara, anaelekea Gongo la Mboto. Nikamuuliza, ya akhi, kuna dhambi moja kubwa katika kabairi dhunub inaitwa tawalli yauma zahf, ni kukengeuka, ni kupa nyongo, ni kukimbia katika jambo la jihadi. Hebu tuyape hayo maandamano yenu sura hiyo ya jihadi. Ala sabili lmithali, mmetoka na mwanachuoni mnakwenda, yametokea matatizo, halafu mmemtelekeza. Hebu tumtoe Aba Saleh tumuweke Mtume Muhammad. Mngekuwa na bwana Mtume ungefanyaje? Akanambia, Sheikh Othmani, utapambana na watu wana bunduki, mie nina jiwe. Nikamuuliza, haya uliyajua saa ngapi? Habari ya kwamba kule kuna bunduki, wewe unajiwe tu, haya uliyajua muda gani? Haya si ulitakiwa uyajue mapema? Sasa umemkimbia shekhe, kapigwa maskini, akapelekwa gerezani. Mahaba watu wa leo, na ndio maana tukawekwa leo faasana, tungemkimbia Mtume vitani, tungekwazwa. Lakini walikuweko watu wanaondoa shingo ya Mtume, wanaweka shingo yao, shingo yake ikatwe, lakini asalimike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni kumjua, la pili ni kumpenda. Ukishampenda utamtukuza, na ukishamtukuza utaingia naye peponi siku ya Kiyama. Mabwana, tunatakiwa kumtukuza Mtume, na ninarudia, tusighurike na majazi, tughurike na hakika. Wale wanatuambia tusikusanyike, wale ni ndugu zetu, jamaa zetu, lakini msishughulike sana, tushughulike na mambo haya. Tuna dharura na tuna haja masa ya kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo mikutano yenyewe ya kumtambua, lazima tuhudhurie. Ndugu Waislamu, namaliza muhadhara wangu kwa hadithi niliyoisoma. Kila tukienda mbele mambo hayo mazuri, tunaendea kubaya, ila tunatoka kuzuri. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anapitapita kwenye mitaa ya Makka, na wanaopajua Makka na hapa wapo, kuna mahala panaitwa Al-Khasimu, na sisi tunapatambua Al-Khasim. Amefika siku hizo kabla al-bi'tha, kabla hata ya kupewa utume. Fawajada mra'atan kad jamaa jusmata hatab, amempata mwanamke amebeba mzigo wa kuni, mzigo wa kuni kabeba mwanamama yule. Mtume akachukua akamwambia yule mama, ahmilu anki ya amatallah, huu mzigo nikuchukulie mimi. Akaubeba ule mzigo, akenda naye mpaka mahala pake, akamwambia huna makani mwanangu, hapa nimefika. Mtume hakusubiri kusifiwa wala nini, sie ungegoja mwanangu, asante we mtoto mzuri we, ungengoja hayo. Mtume kaweka mzigo kaondoka zake. Kasogea mbele kidogo, yule mama amemwita, ya akhal arab, wewe kijana wa Waarabu njoo. Innaka la ala khuluqin adhimin, hakika wewe una tabia tukufu mno. Kabla ya kupewa utume. Na Qur'ani ikaja kuthibitisha yale maneno, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume kafika mahala kwa tabia zake anabebea mizigo watu wazima. Waislamu wenzangu na watu wazima waulizeni hapa Zanzibar, zamani hiyo, zamani ambayo na mimi nimeiwahi, kwa sababu zamani yangu mimi kuna watu humu ndio kama jana tu, sio? Wako watu katika swafu hii, hiyo zamani yangu mimi wao ni kama ndio jana wameamka. Zamani nimeiwahi, ilikuwa watu wazima wakipita na mzigo, lazima vijana wataupokea ule mzigo, sawa sawa wanamjua au hawamjui yule mtu mzima, watampeleka mpaka anakokwenda au awaachie. Na hiyo ndo sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wazee wangu mtanijibu hapa, mnapokelewa mizigo eh? Kuna mtu anawapokeeni begi yenu? Na wallahi billahi alaikum, ukimuona kijana hapo markiti hapo anakusindikiza, anataka abebe begi, utakwenda mbio, utakwenda simama meli tano huko, kwa sababu ya mambo sio ya zama hizi. Tunakwenda kubaya, hatuendi kuzuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anatoa adhabu kama vile tatizo al-amalu aljazau yakunu min jinsi al-amal. Vijana wa zamani waliwabebea wazee wao mizigo kama alivyofanya Bwana Mtume. Vijana wa sasa hawabebi mizigo ya watu wazima kuwatetea. Allah amewapa adhabu vijana wa leo. Kila unayemuona njiani kabeba begi, Wala haijulikani anakokwenda. Hata humu vijana mna mabegi mmeweka pembeni, vijana wote wana mabegi ya akhi, na kwenye begi mule pengine hamna hata kitu, ana begi tu kabeba. Mlipokataa kubeba mizigo ya watu wazima, Allah kakubebesheni mizigo na mutaibeba mpaka akhera. Lianna aljazaa yakunu min jinsi alamal. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukianza na suala la kwanza lililoulizwa na mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, ambaye ametaka kujua ili tumjue mtume, kumuadhimisha, tunatakiwa kuanza kumjua na kumpenda, na kwa maana hiyo atangazwe. Walakin mikutano kama hii ni mikutano ya msimu, na dunia hii ni dunia ya utandawazi, alalamul aulama, dunia ya utandawazi hii, ambamo humo kwenye utandawazi yako mambo mabaya na machafu ambayo yanapingana sasa na huko kumjua mtume na kumpenda. Swali ni kwamba nini kifanyike mbali na mihadhara kama hii, nini kifanyike hasa katika kuusaidia umma kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam? Nimeelewa hivyo. Jawabu, mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Rafi'i rahimahullahu ta'ala, na hayo maneno kayasema asli yake ni tabi'i, anaitwa Said bin Jubairi. Aliwahi kusema, na mimi nakariri hayo maneno, inna Allaha la yu'ti alminana illa bittiba'i sunan. Ni kaidatun usuliya, inna Allaha la yu'ti alminan illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi neema ila kwa kufuata utaratibu. Nyote hapa mnajua Allah anazo neema nyingi ambazo hazidhibitiki hisabu yake kwa ule wingi wake. Kuhisabu unaweza, lakini huwezi kufika mwisho wa hisabu. Maana kasema wa in ta'uddu ni'mat, wa in ta'uddu, kumbe unaweza ukahesabu, maana yake huwezi kufika mwisho ukadhibiti neema za Allah, wingi ni huu. Kuhesabu unaweza. Sasa hizo neema za Allah zote ametuandalia sisi waja wake, lakini neema hizo huwa hatoi mpaka ufuatwe utaratibu. Ili tuelewane, nikupeni mfano. Imamu wa msikiti kama huu wa Arafa, zadahu Allahu taala sharafa, siku ya Alhamis akiifua kanzu yake ili aivae siku ya Aljumaa kwa ajili ya kuongoza ibada. Baada ya kufua ile kanzu, neema ya Allah inayohitajika baada ya kufua, ukiwachana na haya maendeleo ya kisasa, neema inayohitajika hapa ni jua, ili lile jua likaushe kanzu ya imamu. Alaisa al-amru hakadha? Yule imamu baada ya kufua kanzu akaamua kwenda kuitupa uvunguni mwa kitanda, kaenda kuiweka kule chini. Ile kanzu ile haiwezi kusema mimi ni kanzu wa imamu na amenifua ili kesho akasalishe watu Ijumaa, kwa utukufu huo mie nitakauka huku huku uvunguni. Kanzu haitokauka, imamu itaoza. Wa bila aksi, mlevi, wanasalullaha salama, mlevi akifua suti yake Jumamosi, na nashangaa walevi wanapenda sana suti, walevi hupenda sana kuvaa suti, sijui kwa sababu zipi. Mlevi akivaa suti, akifua suti Jumamosi ili akaivae Jumapili kwenda kulewa, ilipofuliwa suti ya mlevi akaianika kwenye jua, ile suti haiwezi kusema mie ni suti wa mlevi, na huyo anataka kesho akanivae ili akamuasi Mungu, kwa hiyo mie sikauki. Mabwana watukufu, suti ya mlevi itakauka, kanzu ya imamu itaoza, kwa sababu hawa watu wawili hawa, kuna mmoja kafuata utaratibu. Inna Allaha la yu'ti alminan illa bittiba'i sunan, Allah hatoi neema ila kwa kufuata utaratibu. Tunataka kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lazima tuufuate utaratibu. Na utaratibu ninaotumia kutoa jawabu ya swali hili, la kwanza, turudishe utamaduni kama Waislamu wa kumiminika madarasani. Madarasani ndiko anakosomeshwa Mtume Muhammad kila siku kwa nukta. Waislamu, rejesheni raghba yenu ya kurudi katika madarasa. Elimu ni dini na dini ndiyo ilmu.
Imam Malik kasema alilmu dinun falyanzuru ahadukum ila man ya'khudhu dinahu, elimu ni dini. Mafuhumu mukhalafa, elimu ni dini. Kinyume chake, kama hakuna elimu hakuna nini? Hakuna dini. Ili tumjue mtume mahala pa kuanzia, aliyeajiriwa kazini, anayefanya kazi ya kuvua baharini, mwalimu anayesomesha skuli na mkulima wa shambani, lazima tuupate muda wa kurejea madarasani. Huko tutapata kumjua mtume alalbatti walqat'i. Njia ya pili ni hii mitandao iliyokuja, hii alami ulama. Tuamke mabwana, istaikidhu, istaikidhu ya ummata Muhammad wala tanamu naumata ahli lkahf. Amkeni, kila mambo yakija muyatumie kama fursa ya kuzidi kunawiri katika dini yenu. Huu utandawazi ulokuja na matelevisheni na TV wanazitumia wasiokuwa makafiri, wasiokuwa Waislamu kuendeleza mambo yao. Wanatumia mpaka maadui wa Allah kutekeleza uadui wao na Mola wao. Na sisi hatujakatazwa. Waislamu watumie hii mitandao na haya haya maendeleo wayatumie kama pia nyenzo ya kutaka kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, ukiwa na kijisimu kama hiki kidogodogo hivi, ukiingia humu utapata nadawati za wanachuoni wa ulimwengu mzima, utapata ilmu zinatolewa. Lakini humu ukiwa unasikiliza wakati mtume anatangazwa, usiishie humu, utafute darasa. Ukitegemea humu umefeli. Humu utapata lililoko na lisilokuwako, lifaalo na lisilofaa, lakini tusiyawache bilkulia. Na ndio unaona hapa mihadhara inarekodiwa, watanufaika watu wa ulimwengu mzima. Lazima tuingie kwenye haya mambo yatusaidie kama ni wasila. Na kila kitu duniani kina pande mbili, kina upande wa kufaa na upande wa kutokufaa. Si tuitumie hii mitandao kwa ajili ya kuinawirisha dini yetu, kwa ajili ya kutaka kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhadharu kulla alhadhar, tusigeuze mitandao na simu ndo kuwa shekhe wetu. Aliyetegemea simu na mtandao kuwa ndo shekhe wake, fakad khasira fi dunya wal akhirah wa dhalika huwa alkhusranul mubin. Tukishaingia kwenye mitandao sasa, uwe naye shekhe. Yajibu ala kulli muslimin an yastadhilla bidhilali alulama, kila muislamu atafute kivuli cha kuegemea, na kivuli ni mwana wa chuoni. Ubaya uliopatikana ndo yale uliyosema, mtu aseme mimi sijui, lakini udanganyi, kwa sababu ana elimu yake ya kwenye simu. Watu wana elimu za kutosha kwenye simu humu, na wanachuoni wanasema man lam ya'rifu dalilana fala yakulu kaulana, asiyejua hoja zetu maneno yetu atuachie. Kwa hiyo ukiangalia kwenye simu usiende kuhubiri, usiende na wewe ukawa mufti. Yaani usiwe mufti kuanzia kwenye simu. Natimiza ili jawabu kwa kuambia sote tunasoma fiqh hapa. Ukisoma fiqh ya sala, babul awqat, mikati sala, tumefundishwa namna ya kutambua kuwa sala ya alfajiri imeingia. Tumefundishwa alamatu tului alfajri sadiq, tumefundishwa miongoni mwa alama za kujua alfajiri ya kweli, siyahu diki almujarrab, siyahu adiki almujarrab. Utaijua alfajiri kwa kuwika kuku, lakini sheria haisemi kuku tu yoyote, lazima awe amesifiwa. Adiki almujarrab ni yule kuku ambaye akiwika hakosei, ni alama ya alfajiri. Na sisi watu wengi tumezaliwa mashamba, tumezaliwa vijijini, na watu wazima wako hapa, na hakuna raha sana kama kuwa mtu wa shamba. Mimi huwa na maneno nasema, kati ya watu wa vijijini na watu wa mjini, wajanja na washamba, watu wa mjini ndio washamba, watu wa mjini ndio wajanja. Yaani ukiwa mtu wa shamba wewe ndio mjanja, eleweni hivyo. Ndugu Waislamu, ujanja wa kwanza kwa mwanadamu ni kuchunga usalama wake, na hakuna watu wanachunga usalama wao kama watu wa shamba. Watu wa mjini hapa Mombasa, likija gari anapisha kwa bega hivi, kwa sababu yeye mjanja sana huyu. Bega tu, nikimbie gari mie, mezaliwa hapa. Mtu wa shamba ukimtoa huko Chokocho, Muambe, Mtambile, mtoe all, gari haijafika kashakimbia. Sasa kati ya yule na huyu mjanja nani? Mjanja si huyu wa shamba. Tamam. Kwa hiyo turudini madarasani tukasome, na mitandao tusiiwache, tuikumbatie.
Nayo pia itatusaidia tusikae kwenye mitandao ndio shekhe wetu, tutaangamia, tutaangamia. Wallahu waliyu tawfik. Swali la pili nimeulizwa, bwana mmoja amesema maulid ni katika dhambi kubwa, na kiwango cha ukubwa wa dhambi ya maulid fala haula wala quwata illa billah, imepita mpaka ile dhambi ya uzinifu, imepita mpaka dhambi ya dhulma wa ila akhirihi. Asalullah alkarima min samimi qalbi an yahdia, namuomba Mwenyezi Mungu amuongoze mwenye kusema maneno hayo. Tuchukue sera ya Bwana Mtume Muhammad, wanaopotoka katika sisi tu waombee dua, kwa sababu kufahamu ni riziki. Kusoma anaweza kusoma kila mtu, lakini kufahamu ni riziki, na riziki ni jambo la Mwenyezi Mungu, anampa anayemtaka. Inna rizqa biyadillah yutihi man yasha, riziki anapewa aliyetakiwa na Allah. Kusoma tunasoma sote hapa, na ndio ile dua tunaisoma, rabbi zidni ilma warzuqni fahma, kuashiria kama ilmu ni, kufahamu ni riziki. Sasa huyo alosema maneno hayo hajapata riziki ya kufahamu, hajapata riziki ya kumjua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Mungu ampe riziki. Mimi nitakalokuambia ni neno dogo tu. Hakuna kitabu cha Kiislamu cha sharia toka kwa wanachuoni wa zamani alisema hayo maneno. Hayo maneno kasema tu maskini, hayakuandikwa popote, bali sisi tunawajua wanawachuoni min baini mufti wa nadhimin wa muallifin wa musannifin wa kadhi wa mujtahid, waliotunga kuhusu maulidi la yakadu yuhsihim kitabu hafidh. Ulama mu'tamadina aimma wamezungumza kuhusu maulidi. Sasa nawauzeni swali, unaweza kujaribu kufanya mizani kupima, ukapima upande mmoja wa mizani ukaweka ubawa wa mbu janaha baudhi, na upande wa pili ukamuweka tembo, yani tembo upande mmoja na upande wa pili ubawa wa mbu. Unaweza kupima mizani hii? Unataka ujue nini? Yani unataka kufahamu vipi kati ya ubawa wa mbu na tembo? Ndugu Waislamu, waliozungumza kuhusu maulid zama hizo ndiyo tembo tunaowasikiliza. Haya maneno haya yanatamkwa na ubawa wa mbu. Hatuwezi kusikiliza ubawa wa mbu sisi. Na hapa nitakupeni siri, walastu akhafu. Watu wote wenye hizi sera za kubughudhi maulid, ukimkuta ama atakuwa ni mtu aliyesoma Saudia au ni mwanafunzi wa aliyesoma Saudia. Si tunajua vyuo vikuu vingi kwenye huu ulimwengu, vyuo vikuu vya Saudia vote tunavijua. Sisi tumekwenda Azhar Sharif pale Masri, tunajua Dimishki kule Suri, Libya, Sudan, tumetembelewa vyuo vikuu tunavijua. Hatujasikia maneno haya ila kwa waliosoma Saudia au wanafunzi wa watu waliosoma Saudia. Hii ndio haki wal haqu aqul. Ndugu Waislamu watukufu, haya maneno yasizingatiwe, haya yasizingatiwe kabisa, kwa sababu nimeeleza hapa habari ya alfajiri sadiq ni kuku anayewika vizuri. Nilipokaa darasani na wasomesha watu pale kwenye msikiti wa Kariakoo pale, niliwaambia sheria hii mansukh, hadha sharhu mansukh. Ile sheria ya kujua alfajiri kumtegemea kuku imebaki maujudu lafdhan wa kitaba wa mansukh. Sasa hivi isitumike, usitegemee sasa hivi jogoo ndio akujulishe alfajiri imeingia. Utakwenda msikitini usiku wa manane ukaliwe na wachawi, kwa sababu kuna vijogoo vinawika saa 1 magharibi, vingine vya Kichina vinawikawika saa 3 usiku, kuna kijogoo chengine cha jirani kinawika saa 4 usiku. Sasa ukitegemea jogoo umekwisha, utakuta wachawi msikitini na majini watakutafuna. Hadhihi hiya kinayati lakum, sikusudii kuku hapa, nakusudia jahabidha alulama alafadhil. Zamani walikuwepo kuku, na hapa Zanzibar walikuwepo majogoo, walikuweko watu mji huu na tunazijua tarehe zao. Alikuwa akifungua mdomo mtu huyo, huna haja ya kuuliza dalili. Walikuweko watu hapa Zanzibar, akisema maneno yake ndiyo dalili, na watu wazima mnajua. Wala hata shekhe, hoja hapo vipi? Utaliwa na darasa zima, maneno yake ndiyo hoja. Walipoondoka majogoo hao, vimezaliwa vijogoo kila nyumba kimo, kinawika, kina kelele ajabu. Na moja ya vijogoo ndo hichi ulichokiulizia swali hapa. Hiki ni kijogoo ndugu yangu, tusikize majogoo wa zamani. Wallahu a'lam. Suala la tatu nimeulizwa, hadithi iliyokuja Kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira, wadhaafahu al-Albani fi silsilati al-mawdu'at wal hadithi dhaifa wal kitabu matbu'a mawjudun indana. Albani kaidhoofisha. Nimeulizwa, je, sisi akishasahihisha Albani hatuna kosa sisi kuto kumfuata? Aljawabu, qala al-Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala, kullu ahadin, kullu ahadi, wanajua jua nakira, kullu ahadin famakbulun au mardudun qawluhu illa sahiba hadha albayt. Imamu Malik ametuambia kila mtu duniani atakubaliwa au atakataliwa maneno yake isipokuwa bwana wa nyumba hii. Bwana wa nyumba gani? Ashara ila almasjid nabawi, ambaye maneno yake hayatakiwi kupingwa, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine yote akisema tuna khiari, na hasa muda wa kuwa maneno ni ya ijtihadi, tuna khiari. Na miongoni mwa watu ambao tuna khiari ni Albani. Falasna majburina wala makhurina biittibai alfadh wala alaqwali min al-imam. Hatukatai hakusoma, lakini hatulazimikiwi na kushughulika na alichokisema kuwa ni wajibu wetu. Ukisoma kitabu Silsilatul Mawdu'at wala Hadithi Dhaifa, amezitia kasoro hadithi 600 za Sahihi Bukhari, hadithi 600 akasema dhaifa za Sahihi Bukhari. Ukijaribu kupima Albani na al-Imam al-Bukhari, ndo kile kipimo ubawa wa mbu na tembo. Ikiwa Bukhari mnaijua tarehe ya Bukhari? Atarikhu madrasa, msome tarehe za wanawachuoni. Ukimsoma Imam Bukhari utalia tu, juhudi aliyoifanya kukusanya hadithi za Bwana Mtume utalia. Imam Bukhari na Albani ndiyo ubawa wa mbu, Albani, Imam Bukhari ndiyo tembo. Imamu Albani amezaliwa mwaka wa 1913 miladia kwenye nchi inaitwa Albania. Amezaliwa Albania, yani kwa maneno mafupi Albani toka kuzaliwa mpaka hapa ninapoongea hajatimiza miaka 100. Albani. Imam Bukhari, je, unamjua Bukhari? Sasa ilikuwa iwe aksi yake. Akisema Albani na Bukhari vipi, tufuate wapi? Tufuate ubawa wa mbu au tembo? Lakini kingine ni katika ilmu ya islahi za hadithi, ilmu almustalah, ilmu alhadithi daraya. Ndugu Waislamu, nitakupeni neno hapa na mulichukue insha Allah. Elimu ya istilahi ya hadithi hii haikuwako, imeasisiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeasisiwa baadaye karibu karne tatu baada ya Mtume kufa, na kina Ibn Salah wameweka elimu ya mustalah. Kwa maneno rahisi, hakuna pahala Mtume kawahi kusema hadha alhadithu dhaifu au hadha alhadithu sahihu. Haya maneno Mtume hajasema hapo kabisa, na hii ni katika bid'a. Hata kusema hadithi hii dhaifu nao ni katika bid'a, maana Mtume hajasema wala hajasema sahaba. Unafahamu? Walioanzisha elimu ya mustalah walikuwa na lengo jema kabisa la takwa, ni kuhami maneno ya Mtume yasiongezwe uongo. Lengo la mustalah ni moja tu, kumlinda Mtume asisingiziwe uongo, na watu wamemsingizia Mtume mengi tu. Yule mmoja alipouza matikiti maji, alafu akaona matikiti yake hayatoki, soko limejaa watu, akasema man akala albatikha dakhala aljannata qala Rasulullah, atakayekula tikiti maji peponi bila hisabu. Watu wagombea matikiti yakaishi, kumbe muongo tu auza matikiti. Lengo lilikuwa zuri. Sasa hivi mustalaha umetumika vibaya, umetumika kwa maana ya kupinga haki. Ukisema haki na kweli ni haki, ukadaiwa hoja. Siku hizi bahati nzuri tumekuwa kama mahakamani, ukisema neno una ushahidi, siku hizi una ushahidi kama mahakamani vile. Mmoja aliniambia, shekhe, una ushahidi? Nikamwambia ninao mwingi tu. Nikamtazama nikajua huyu hajui kitu huyu. Tulikuwa tunaangalia masala, ulama wote wanajua masala ya kuchinja. Waislamu si tunajua kuchinja. Kuchinja anaruhusiwa kuchinja mwanamume, mwanamke, kila mtu anaruhusiwa kuchinja. Sasa yeye anaona masala mageni mapya, ambia una ushahidi shekhe, mwanamke anafaa kuchinja? Nikamwambia ninao mwingi, lete ushahidi. Nikamtazama, nikamchagulia abiati za Imam Muhammad bin Malik katika Alfia. Nikamsikiza ushahidi wangu. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun kad yu'am bil jarri.
Anasema naam, tunataka kama hivyo bwana, tunataka wanachuoni kama wewe wanaongea kwa dalili. Mwenyezi Mungu atupe ilmu. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Akramakumullah.
Naam, shukran Sheikhuna Sheikh Uthman bin Khamis kwa kutukamilishia muhadhara wetu kwa abiati hizi. Basi na sisi tuchukue funzo hilo. Mtu akitaka dalili yoyote mtafutie tu mstari wowote wa Kiarabu, kama wale walikwenda mahakamani anataka kuhukumiwa, ni hapa sina nifeni Mwarabu tu hapa, kaza kusoma sura unajua yeye hapa da hatufahamiani, kesi ikafutwa. Kumbe alikuwa anasoma suratul Fatiha, wale walikuwa pale hawafahamu Kiarabu. Kwa tutumie hizi, si kama tunafundishana uhuni, lakini katika jamii yetu imeenea hii, watu wengi sana kutaka adila, na hii ilmu ambayo ikaizungumza ya mustalah alhadith ni ilmu ya msingi sana na tunatakiwa kuisoma. Maana kuna mmoja ambaye aliniambia hivyo hivyo, hadithi dhaifu hiyo. Kaambia hadithi dhaifu, haya niambie ma hukmuhu, hiyo hadithi dhaifu hukumu yake ni nini? Kaambia hadithi dhaifu ndo dhaifu. Ndiyo dhaifu, si ndio umeisema hadithun dhaifun, ma hukmuhu dhaifu. Kaambia basi tafuta kitabu usome. Mwingine juzi akaletea ushahidi wa jambo hili hili la tulioambiwa kwamba dhambi za maulidi bora mtu azini. Akanitumia screenshot ya Google, akanitumia hadithi ya mtume hiyo. Mimi nikamtafutia kitabu, nikampigia picha, nikamwambia wewe umechukua kwa Sheikh Google eh? Mimi nimepiga goti nikasoma kwa Sheikh hichi, ndio ninakutumia wewe hichi. Kwa hiyo tusome ili tuwe na kinga katika jamii, tusipotoshwe na tuwe ni mabalozi wa kuifunza jamii. Ikiwa hujui kaa kimya. Unakwenda maulidini haram, nikaenda sinywi chai nyumbani, basi jabu lako eti sio natoka nadhifa. Mwambie nakwenda kuchukua halali changu, riziki yangu imezunguka, niandikia chai yangu leo nile wapi? Maulidini. Ushamjibu na daima hatukwambia kitu. Kwa hiyo tunakushukuru Sheikh Uthman bin Khamis kwa kutuhudhurishia mada hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie ilmu, na sisi atujalie tuzidi kunufaika kupitia hicho ambacho alichokuwa nacho, na sisi insha Allah tutakuja kuwa mashahidi yaumul qiyama kwamba kile Mwenyezi Mungu alichokupa basi umeweza kutufikishia. Tunamalizia muhadhara wetu wa leo kwa kushajishana zaidi. Kesho ni khitamu, tunakwenda panapo haina majali wa kukamilisha muhadhara wetu kwa siku ya kesho, ambapo tumeshamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kuzaliwa kwake mpaka leo, namna gani tunaweza kumuadhimisha. Kesho insha Allah tutakuja kujifunza maisha yake yote kwa ujumla, nini tunatakiwa tujifunze kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa naye Sheikh Shaaran Musa Jongo. Hivyo tujitahidi kuhudhuria kwa wingi katika hadhara hiyo, na baada kukamilika kwa muhadhara baada al-maghrib, baada ya kukamilika ratiba ya magharibi, tumezoea siku inayofuata tunamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam nje hapo uwanjani, tunasoma kasida, tunapiga dufu, tunacheza. Lakini siku ya Jumatano kwa kuwa kuna ratiba imebana, hadhara ile tutaifanya kesho baada ya Isha. Kwa hiyo ukiaga nyumbani uage vizuri, maana jana tulikuwa na Sheikh Mselem kule ndani anazungumza, simu zikawa zinaingia nyingi, akasema bwana mniruhusu, maana naulizwa unarudi au tukufungie mlango huko. Kwa hiyo na wewe ukitoka nyumbani aga, bwana naondoka magharibi, lakini nitarudi, utajua wewe tena time ya kurudi. Kwa hiyo tutakuwa tuna muhadhara Wa Sheikh Shaarani baada al-maghrib mpaka isha, na baada al-isha tunabadilisha uwanja, tunatoka msikitini tunakaa nje kwa kumfarikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anashid mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwafikisha. Hatusemi mpaka saa ngapi. Baada ya hapo inshallah tunaambiwa CD za mihadhara zinapatikana nje pale. Tukimaliza kuswali tunaweza kwenda kutafuta muhadhara ambao tunaupenda tukauchukua. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi
ينفعنا، رب
wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli untha wa dhakar, rabbi waffiqna wafiqhum lima
ترتضي قولا وفعلا كرما،
warzuqi kulla halalan naim wa akhilla atqiya ulama nahza bil khair wa nukfa kulla shar. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad.